Yes, hujambo na karibu mwanafamilia wa JAhctive TV. Ni asubuhi nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kujuzana vile ambavyo vimeandikwa katika magazeti mbalimbali ya kimichezo, ikiwa ni siku njema kabisa Jumatano ya Oktoba 18, 2023. Karibu tukupitishe katika taarifa mbalimbali za magazeti ambazo zimeandikwa hii leo, ambazo zitakujuza basi na kukupa mwanga kwa wewe kufahamu kwamba ni gazeti lipi ambalo utalifuata katika banda la magazeti ili uokote nakala yako ambayo itakata kiu yako ya kimichezo zaidi. Tuna magazeti takriban 12 tuko nayo hapa katika meza yetu ya magazeti. Lengo ni kuyatazama na kuyasogeza kwako kwa uchache wake, lakini kwa ukubwa zaidi utaweza kudondoka katika banda la magazeti uokote nakala yako ambayo kwako itakata kiu yako ya kimichezo kupitia taarifa hizi ambazo tunakujuza kwa uchache. Bila kupoteza wakati, tuanze na gazeti la Champion Jumatano ya leo ya Oktoba 18 linaandika mastaa wajazwa noti mapema. Mastaa wajazwa noti mapema, Waarabu hawachomoki. Katika habari picha namuona Jean Baleke na Clatous Chota Chama kwa upande wa klabu ya Simba. Tunaambiwa pia vigogo wakubaliana sasa kazi kwao. AS Vita wameongezea nguvu Robertinho ili aiue Ahli. AS Vita wameongezea nguvu Robertinho ili aiue Ahli. Habari ambayo inaonekana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion Jumatano ya hii leo. Inaonekana kwamba Simba wamelivalia njuga suala hili la African Football League. Lakini taarifa nyingine inaandika Gamondi azidi ujanja Azam FC. Gamondi aizidi ujanja Azam FC. Katika habari picha inamuonyesha kocha wa klabu ya Young Africans Miguel Gamondi amezidi kivipi ujanja Azam FC. Tazama kwa undani zaidi taarifa hii utaweza kusoma. Lakini hapa ndipo ulipo ujanja wa Max. Hapa ndipo ulipo ujanja wa Max. Pengine ukisoma hapo utajua basi ni kwa nini Max amekuwa mjanja mjanja sana katikati ya dimba. Kwa undani zaidi katika gazeti la Champion linaandika hivyo. Pigo Azam FC kiungo fundi aikosa Yanga. Pigo Azam FC kiungo fundi aikosa Yanga. Ni kiungo gani huyo? Utatazama kwa undani katika gazeti la Champion kuhusiana na taarifa hii. Lakini huko majuu tunaambiwa Ronaldo ameshindikana huyu. Ronaldo ameshindikana. Kutazama kwa undani zaidi nakala yako kwenye gazeti la Champion basi utaweza kusoma kwa undani zaidi. Tuliweke kando sasa, nilivute gazeti la Mwana Sport, kata kiu yako ya michezo na burudani. Jumatano ya leo inaandika fulu mziki mwanangu, fulu mziki mwanangu. Habari picha inaonyesha saluti ya Clatous Chota Chama, lakini tabasamu zuri la beki Henock Inonga Baka. Ni kwa nini Chama Inonga warudishwa fasta, vigogo Ahli waweseka da, mambo ya moto. Chama Inonga warudishwa fasta, hii ndio maana ikasema ni fulu mziki mwanangu, lakini vigogo wa Ahli wanaweweseka da, mambo ya moto. Tazama kwa undani taarifa hii katika gazeti la Mwana Sport, usome taarifa hizo kwa ukubwa wake. Lakini mastaa Yanga wataja njia ngumu kwao. Mastaa Yanga wataja njia ngumu kwao. Ni njia gani hizo na ni katika mechi gani? Tazama kwa undani katika gazeti la Mwana Sport. Wakati taarifa nyingine hapa inaeleza Taifa Stars ni mali ya nani? Taifa Stars ni mali ya nani? Gazeti hili la hoji hivyo. Na kwa nini imeulizwa hivyo? Basi kwa undani zaidi soma taarifa hii katika gazeti la Mwana Sport utafahamu. Kocha chipukizi aanza mikwara, lakini Mtibwa waitaka mechi Kagera. Ni katika mwendelezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara ambapo itawakutanisha wababe hawa wa Sukari ama walimamiwa Kagera Sukari dhidi ya Mtibwa Sugar mapema tarehe 19 hapo kesho. Tazama kwa undani katika taarifa hii utaweza kusoma taarifa hizo kwa undani zaidi. Lakini huko majuu tunaarifiwa bosi mpya Manchester United kumbeba fundi wa kusajili. Bosi mpya Manchester United kumbeba fundi wa kusajili ni nani huyo? Utaweza kusoma kwa undani katika gazeti hili la Mwana Sport. Kamata nakala ya kwako ukate kiu yako ya kimichezo na burudani. Gazeti hilo tuachane nalo sasa, na kwa sasa nilivute na nilisogeze kwako gazeti la Wamachinga Sport. Gazeti la Wamachinga Sport Jumatano ya leo ya Oktoba 18 limeandika kwa maandishi makubwa kabisa yaliyokolezwa wino mwekundu, linasema viongozi wa mpira duniani kushuhudia Simba na Ahly da. Viongozi wa mpira duniani kushuhudia Simba na Ahly da. Habari picha na akiona kikosi cha Simba hapa Lakini katika mchezo wa ufunguzi wa African Football League, wakati Simba watakuwa dimbani katika dimba la Benjamin Mkapa, wao ndo watakuwa wenyeji dhidi ya Ahly kutoka nchini Misri. Kwa hiyo mchezo huu pia utashuhudiwa na viongozi mbalimbali akiwemo rais wa CAF, lakini pia na wengine kutoka katika shirikisho la mpira duniani FIFA. Kwa hiyo licha tu ya kuja kwa rais wa CAF, lakini pia viongozi wa wengine kutoka shirikisho la mpira duniani FIFA pia wanatarajia kuwepo katika dimba la Benjamin Mkapa kushuhudia mchezo wa ufunguzi wa African Football League. Lakini taarifa nyingine inaandika Kibwana avunja ukimya Young Africans. Kibwana Shomari avunja ukimya Young Africans. Utakumbuka pia ni beki wa kulia wa klabu ya Young Africans akicheza nambari 2 ambayo kwa sasa imemilikiwa vyema na Yao Attohoula Kouassi ambaye kimsingi aonekana akifanya vyema katika nafasi hiyo, na hata ili mpelekea Kibwana Shomari kusema kwamba kazini kwangu kuna kazi. Kwa hiyo ni ukimya wa aina gani amevunja na amezungumza nini? Gazeti la Spoti wa Machinga lina jibu la swali lako. Kamata nakala yako usome kwa undani zaidi. Nilitazame gazeti la Mwanahabari michezo. Kocha Young Africans awatolea uvivu wachezaji wake. Kocha Young Africans awatolea uvivu wachezaji wake. Habari picha namuona Max Mpia Nzengeli, namuona Dickson Job akimpongeza pia Kennedy Musonda, wakati huo pia akipiga goti na kumwomba Mola pengine wakati basi akifunga bao katika klabu hiyo. Lakini uwanja wa Benjamin Mkapa mpaka sasa wakamilika kwa 99%. Uwanja wa Benjamin Mkapa mpaka sasa wakamilika kwa 99%. Kipa Morocco ajadiliwa Simba. Kipa Morocco ajadiliwa Simba ni Ayub huyo ambaye kimsingi basi ameonekana mara nyingi akiruhusu mabao ambayo yanakuwa ndani ya uwezo wake, lakini yeye anashindwa kuyamudu. Kwa hiyo ameanza kujadiliwa Simba, nini kitajiri katika mjadala huo, nasi tunasubiri tuone kile ambacho kitajiri. Tazama kwa undani katika gazeti hili, basi utaweza kusoma zaidi katika gazeti la Mwanahabari kimichezo. Tuweke nakala hiyo pembeni, nilisogeze tena kwako gazeti la Jamvi la Habari kimichezo linaandika faili la Al Ahly latua kwa Robertinho. Faili la Al Ahly latua kwa Robertinho, na ni tayari basi kocha mkuu wa klabu ya Simba Roberto Oliveira Robertinho amefunguka kuwa tayari amepata mafaili muhimu ya wapinzani wake Al Ahly kuelekea katika mchezo wa ufunguzi wa michuano ya African Football League ambao unatarajiwa kupigwa Oktoba 20, yani Ijumaa wiki hii katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba wana kibarua kizito cha kutafuta matokeo mazuri katika mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa michuano ya AFL wakiikaribisha Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo Robertinho anasema licha ya kuto kukamilika kwa wachezaji wote na wengine kwenda kwenye majukumu ya timu ya taifa, lakini anaamini kabisa kwamba ataweza kufanya vyema katika mchezo huo na mengineyo mengi. Soma katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Jamvi la Habari kimichezo zaidi. Lakini huko majuu tunaarifiwa kwamba Leroy Sane kurudi England Januari 2024. Leroy Sane kurudi England Januari 24. Kwa sasa utafahamu kwamba yuko kule Ujerumani katika ligi ya Bundesliga akiitumikia klabu ya Bayern Munich, lakini sasa tunaarifiwa kwamba huenda akarudi katika ligi kuu ya soka ya Uingereza EPL Januari 2024. Ataelekea katika klabu gani? Basi tazama Jamvi la Habari Sport litakujuza taarifa hiyo. Kwa sasa tulitazame gazeti la Uhuru ukweli daima. Uhuru ukweli daima, gazeti la leo katika siku ya leo ya Jumatano Oktoba 18 linaandika Yanga hii ni noma. Yanga hii ni noma. Habari picha inamuonyesha Max Mpia Nzengeli. Lakini wadau wafunguka wamtaja Mayele, Gamondi apewa 5. Wadau wafunguka wamtaja Mayele, Gamondi apewa 5. Kuhusiana na nini? Tazama kwa undani zaidi. Pamoja na kuondoka kwa striker wake tegemezi Fiston Kalala Mayele, kiungo bora wa Young Africans msimu huu, basi Max Mpia Nzengeli ameendelea kuimbwa sana na kuonekana kwamba anaisaidia vyema timu hiyo. Dash dash dash. Tazama katika ukurasa wa 23 utaweza kusoma taarifa hiyo kwa undani zaidi. Tunaambiwa tukutane kwa Mkapa. Tukutane kwa Mkapa, wakati mashabiki wa soka nchini wakisubiri kwa hamu mchezo wa robo fainali ya CAF Super League kati ya Simba na Ahly ya Misri. Habari njema zaidi ni kuwa tayari maandalizi katika dimba la Benjamin Mkapa yamekamilika. Soma taarifa hii kwa undani katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Uhuru ukweli daima. Lakini majuu tunaambiwa Ronaldo aipaisha Ureno, Ronaldo aipaisha Ureno. Manchester City na West Ham United wako vitani. Manchester City na West Ham United zimeingia kwenye vita ya kuwania saini ya beki wa Chelsea ambaye ni beki wa kushoto Ian Maatsen. Lakini White ajifunga Arsenal. Beki wa Arsenal Ben White anatarajiwa kutia saini mkataba mpya kuendelea kuitumikia timu hiyo kwa muda mrefu zaidi. Taarifa zote hizi zisome katika ukurasa wa 22 na 23 wa gazeti la Uhuru ukweli daima. Tuliweke kando gazeti hilo na sasa nilitazame tena gazeti la Raia Mwema kimichezo. Gazeti la Raia Mwema Jumatano ya leo linaandika kuelekea African Football League, utani Simba Yanga uwe na tija. Kuelekea African Football League, utani Simba na Yanga uwe na tija. Tunaarifiwa hivyo na ni wito umetolewa, pengine nani ambaye amezungumza, basi taarifa hizo zaweza kuzipata kwa undani katika gazeti la Raia Mwema kimichezo. Lakini Jose Mourinho kuondoka Roma. Jose Mourinho anatarajiwa kuondoka AS Roma. Soma zaidi katika ukurasa wa 19 wa gazeti la Raia Mwema kimichezo, utaweza kuzisoma taarifa hizo kwa undani zaidi. Gazeti la Nipashe michezo linaandika Yanga kuitumia mechi ya Simba kuimaliza Ahli. Yanga kuitumia mechi ya Simba kuimaliza Ahli. Lakini utakumbuka pia kwamba Young Africans wapo kundi moja na Ahli ya Misri katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo pengine wakaenda kutazama mbinu za Ahli katika mchezo wa AFL ili kujua basi ni kivipi watakuja kukabiliana nao katika mchezo wa hatua ya makundi. Gamondi na benchi zima kuhamia kwa Mkapa Ijumaa hii na dayari zao. Gamondi na benchi zima la ufundi kuhamia kwa Mkapa Ijumaa hii na dayari zao kwenda kusoma michezo inaenda vipi. Lakini Phiri mkataba mnono Simba. Phiri apewa mkataba mnono Simba. Moses Phiri jenerali huyu pengine ameongezewa mkataba na ni mkataba wa miaka mingapi? Basi gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linazungumza juu ya taarifa hiyo. Habari picha inaonyesha dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Tunaambiwa kwa Mkapa kamili 99%. Kwa Mkapa kamili 99%. Tazama kwa undani juu ya taarifa hiyo ambayo inaonekana hapo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini kwa sasa nilitazame gazeti la Spoti Tanzania hii leo. Gazeti la Tanzania Leo katika spoti linaandika njia panda Manula kuivaa Al Ahly. Njia panda Manula kuivaa Ahly. Pengine haijulikani kama ataanza katika mchezo huo ama ataaminiwa Al Salim kusimama hapo ama Ayub Lakreb ama ni nani ambaye atasimama, lakini Manula kwake tunaambiwa bado ni njia panda kama na uhakika wa kuivaa Ahly. Kagere Kazadi wakalia kutikavu Singida. Kagere Kazadi wakalia kutikavu Singida. Ni kwa nini? Je, wameachwa ama ni vipi? Soma kwa undani katika taarifa hiyo. Lakini Azam FC yaisukia mpango kazi Yanga. Azam FC yaisukia mpango kazi Yanga. Soma kwa undani taarifa hizi katika gazeti la Tanzania Leo Sport. Lakini kwa majuu, Ronaldo apiga 2, Ureno ikiua 5-0. Lakini kwingineko tunaambiwa bondia akimbizwa hospitali damu ikivuja kwenye ubongo. Ni bondia gani na katika pambano gani? Basi gazeti la Tanzania Leo Kisport litakujuza hiyo kwa undani zaidi. Tumalize na gazeti la Uelekeo Sport katika siku ya leo linaandikaje? Gazeti la Uelekeo Sport nasema hivi: wapinzani wa Yanga wachukua kocha mpya. Wapinzani wa Yanga wachukua kocha mpya. Ni wapinzani gani hao ambao wamechukua kocha mpya? Basi litasoma kwa undani taarifa hiyo. Lakini Faisal ataisikia tu Taifa Stars. Faisal ataisikia tu Taifa Stars. Kwa nini na kivipi? Tazama kwa undani. Rais Samia atoa milioni 767 kurejea na kujenga viwanja Tabora. Rais Samia atoa milioni 767 kujenga viwanja Tabora. Taifa Stars matumaini kibao AFCON 2023, lakini Lupaso sasa ni namba ya tiketi na kiti. Lupaso ya sasa ni namba ya tiketi na kiti. Tazama kwa undani taarifa hii imekaa vipi katika gazeti la Uelekeo Sport, usome taarifa hiyo kwa undani zaidi vile ambavyo imezungumza. Na habari hiyo ndio ambayo inatufikisha tamati ya kutazama taarifa mbalimbali za kimichezo katika magazeti ya kispoti ambazo zimeandikwa hii leo Jumatano ya Oktoba 18, 2023. Sasa tunaacha kazi kwako ya kutafuta gazeti ambalo wewe umependa kwa taarifa zake kwa uchache hapa, alafu utadondoka katika banda la magazeti uchukue nakala yako ambayo unaona kwako itakata kiu yako ya kimichezo zaidi na burudani. Lakini ukiwa na maoni usisite kutuandikia hapa. Endelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali. Kumbuka ni JAhctive TV na sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.